Swala la bandari lilizua wenzetu wa Tanzania hasa kupitia mitandao, wakajiita Sauti ya Watanzania. Nafikiri mmewasikia hawa. Sehemu kubwa ya hilo kundi ni wanachadema ambao wanaamini wana haki ya kusukuma ajenda. Ni jambo la msingi na muhimu sana kwamba makundi yote, sio vyama vya siasa peke yake, makundi yote yajipange, yasaidie hiyo kazi. Kwa hiyo hata sisi tulikubaliana tukafanya mkutano nao Dar es Salaam. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa Julai. Na kwenye ule mkutano tulifanya Temeke Dar es Salaam. Mimi nilisema pale, ule mkutano tulipanga na wao, tuliwasiliana, tukashauriana, tukapanga tarehe. Kwanza ilikuwa ufanyike Jumamosi, tukairisha tukafanya Jumapili kwa kushauriana. Na tukaenda kwenye mkutano ule, tukasema huu tumefanya pamoja, kwa kuna viongozi wa dini, kuna Sauti ya Watanzania, kuna wanasheria, hatuna shida na mtu. Chadema tukasema tunatoka pale tunakwenda kuanza ziara Kagera. Na sisi katika ziara yetu tuna ajenda mbili kuu, ajenda tatu kuu. Ya kwanza, katiba. Ndio sababu unaona kofia yangu imevaa hapa, nimeandika Operation 255, maana 255 ni kodi ya nchi kimawasiliano. Tanzania kwenye kimawasiliano kwa namba inajulikana kama plus 255. Ukisikia plus 255 kwenye mtandao wote jua hiyo ni Tanzania. Tukafuatia neno katiba mpya, baadaye tukaongezea okoa bandari zetu. Ndugu zangu, baraza la wazee, tumefanya mikutano zaidi ya 250 kwenye kila mji, kwenye kila kata, kwenye kila mahali tumefanya mikutano ya kututosha. Mkoa mzima wa Kagera, mkoa mzima wa Geita, mkoa mzima wa Mwanza. Tumefanya mkoa wa Shinyanga, tumefanya mkoa wa Simiyu, tumefanya mkoa wa Mara. Sio mkutano mmoja. Katika mikutano hii tumewaelimisha wananchi kwa kina madhara ya mkataba wa bandari kwa uchumi na ustawi wa nchi yetu. Tumejenga hoja za kututosha kuhusu katiba. Mbali na bandari na katiba, sisi ndio chama kikuu cha siasa nchini cha upinzani. Tuna wajibu wa kusikiliza kero za wananchi wetu. Tumezisikiliza, tumepiga kelele. Viongozi wetu wamekwenda Ngorongoro, wamekwenda Loliondo, tumetembea kuanzia Kigoma, Katavi, Tabora, tukaanzia vile vile kule Geita, Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu mpaka Mara. Sasa bahati mbaya, niite bahati mbaya sana, wenzetu wa kundi la Sauti ya Watanzania wakapanga mikutano yao, wakapanga mikutano mitatu: Arusha, Mwanza na Mbeya. Dakika ya mwisho wakatutaka tushiriki nao kwenye mikutano ile. Sisi tukawaambia tofauti zetu zimeanzia wapi? Kwanza, mmepanga mikutano na programu zenu bila kutushirikisha. Hiki ni chama kinachofanya maamuzi, sio Mbowe anafanya maamuzi. Tuna programu za chama tunazozisimamia zimepitishwa na baraza kuu la chama. Tuna katiba inayotuongoza, tuna taratibu zinazotuongoza. Tumesema tuko tayari kushirikiana na makundi yoyote, lakini lazima yaheshimu kwamba sisi na sisi ni taasisi ambayo ina katiba, ina kanuni, ina miongozo, ina program zake. Sisi tumejenga ushawishi kwa wananchi, tunakiandaa chama, tunatoa elimu ya uraia kwa chama. Programu yetu inatupitisha kufanya chaguzi ndani ya chama chetu, kukiandaa chama hiki kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Chadema sio pressure group. Chadema ni political party. Tumesikiliza kero za wananchi, tumefanya mikutano sio mmoja. Sasa wenzetu wamepanga mikutano mitatu, jambo jema.
Lakini sisi tunawaambia jamani, sisi sio mikutano mitatu, sisi tuna mikutano kwa mamia. Sasa tunakiamsha chama, tunasajili wanachama, tunatoa mafunzo, tunahitaji watu kwanza wamepungua, hatutoshi. Tunavyozungumza tukimaliza baraza la wazee ndio limetuchelewesha. Tunakwenda kanda ya Nyasa, tunakwenda Rukwa yote, tunakwenda Katavi, tunakwenda Rukwa yote, tunakwenda Songwe yote, tunakwenda Mbeya yote, tunakwenda Iringa, tunakwenda Njombe, tunakwenda Mbeya. Majimbo 33 ambayo tunaingia kwenye kila tarafa na almost kila kata. Sasa wenzetu wanatuambia tuache programu yetu hii tukafanya mikutano mitatu. Sisi tunawaambia sio mikutano mitatu, tuna mikutano nchi nzima itafika zaidi ya 2000. Tukimaliza Njombe tunakwenda kusini, tunakwenda kuanza Ruvuma, tunakwenda Mtwara, tunakwenda Lindi, tunachukua break. Tukirudi tunakwenda kaskazini, Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara. Tunamalizia kanda ya kati, Morogoro, Dodoma na Singida. Tunakuja Dar es Salaam kumaliza, tunakuja kusaidia wenzetu wa Pemba na Unguja kumaliza nchi. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa. Sasa tunasikia lawama Chadema ametusaliti. Tumemsaliti nani? Huyo mwenye jeuri ya kusema Chadema tumewasaliti. Hivi kweli kuna mtu anazungumza ajenda ya katiba, ajenda ya tume huru, ajenda ya bandari kwa nchi hii na kuwafikia mamilioni ya Watanzania kuliko Chadema? Wazee mkinishauri kwamba mwenyekiti, tunakuambia achana na programu za chama, nendeni kwenye mikutano ya Sauti za Watanzania. Asemeni, labda ndio mnataka hivyo. Labda niwaulize wazee mnaosema Mbowe na timu ya taifa, achaneni na programu za chama ninazozizungumza za ground ya Operation Plus 255, katiba mpya okoa bandari zetu. Twende kwenye mikutano ya Sauti ya Watanzania, mikutano mitatu ya Arusha, Mbeya na Mwanza, kisha turudi tukae, tuambieni tufanye hivyo. Wanaotuambia tufanye hivyo wanyoshe kidole juu. Wanaotuambia twende kwenye mikutano ya Sauti ya Watanzania tuache program za chama wanyoshe kidole juu. Wanaotambia tuendelee na programu ya chama na tuongeze nguvu wanyoshe kidole juu. Naomba niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wala watu wasije kafikia Mbowe ana nongo na Dr. Slaa. Mimi sina nongo na Dr. Slaa, sina nongo na mtu yote, lakini nawaomba waheshimu. Sikutaka kuongea maneno haya, nimebidi nizungumze. Mbowe huwa anakuwa wa mwisho kuzungumza. Hebu fikiria taasisi kubwa kama Chadema, mnakaa vikao vyenu, mnapanga tarehe, mnapanga na bajeti zenu, well and good, tunashukuru mpaka hapo. Hamtushirikishi Chadema, mnakuja kutuletea taarifa ya kuandaa mikutano yenu. Chadema hii no. Tumekuja kamati kuu, tumezungumza jambo hili kwenye kamati kuu, tukasema hapana, tuna kazi kubwa ya kukihami chama hiki. Hawa wenzetu sio wao wa Sauti ya Watanzania peke yao, hata makundi mengine, hata ya kidini na yasiyo ya kidini, yakiwa na ajenda ambayo tutakaa tukakubaliana mapema, wala hakuna shida. Lakini kweli Chadema sisi ni watu wa kupangiwa tarehe ya mkutano wakati tuna programu ya nchi nzima? Wangekuwa basi wanatuheshimu kama Chadema, wangetuambia mapema, ndugu zetu, tuna plani 1, 2, 3, 4. Huko waliko, kama waliwahi kuishirikisha Chadema mapema, tukapanga tarehe na tukapanga maandamano yasiyokoma wanayosema wao, kama tulishirikiana kwenye hiyo hoja, watuumbue. Sasa tumewasaliti wapi? Sisi tunakiandaa chama kukamata dola, lazima tufike kwa wananchi vijijini. Ni gharama kubwa na nguvu kubwa tunatumia. Tutolewe kwenye mipango na program zilizopitishwa na Baraza Kuu kwa sababu eti tunataka kuwafurahisha watu fulani. No, hiyo Mbowe inasema hapana. Tutakilinda chama hiki, tutakilinda chama hiki tukiheshimu uwepo wa wenzetu na nafasi ya wenzetu wa makundi mbalimbali, lakini ushirikiano wetu utajengwa kwenye mutual understanding, kwenye maelewano ya pamoja ya mapema.
Wakituambia mbinu hii ndio itakayotuletea, na sisi tutawaambia mbinu hii ndio itakayotuletea. Tutashauriana, tutakubaliana. Tukishindwa kukubaliana, tutaelewana, kila mmoja ataendelea na programu yake, si ndio jamani? Kwa hiyo hatujafunga milango ya kushirikiana na yoyote, lakini sisi kama chama na mimi kama kiongozi mkuu wa chama hiki lazima nisimame kwenye kukilinda chama hiki kwa kila aina ya uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amenijalia mimi na viongozi na ninyi wazee wetu, kwa pamoja tukilinde na tukiokoe chama chetu.